Amen.
Praise God, church.
Amen.
Habari yenu watoto?
Nzuri.
God is good and all the time.
All the time. God is good.
And that is his nature.
Yes.
We praise God this morning. Tunashukuru Mungu. Watoto hamjambo? Watoto hamjambo?
Hatujambo.
Holiday ilikuwa namna gani? Ilikuwa poa, si ndio? Sasa imekamilika, imeisha na kesho ni shule. Kesho ni shule. Na kwa hivyo ndio maana leo tuko na ibada ya watoto. Children's Service inaitwa Children's Service. Na leo kiongozi wetu wa ibada anaitwa Susan Wamwetha. Hebu tumkaribishe kwa makofi. Karibu Susan.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Susan Wamwetha. Karibuni kwa ibada ya leo ya Children's Service. Kwanza kabla tujaanza service yetu tutaomba. Tufungeni macho na tuombe. Our heavenly and kindly Master, thank you for the gift of life that you have given us, O dear Lord. As we are going to start this service, protect us and guide us. Be with us, O dear Lord. I pray this short prayer, trusting and believing. Amen. Ni masaa ya praise and worship.
Praise God. Leo ni ibada ya watoto na watoto watatuongoza kwa praise. Tunaanza na ile wimbo inaitwa Children of God. Haya, twende Precious.
Children of God, will you sing hallelujah? Yes. Children of God, will you sing hallelujah?
Yes.
Sing hallelujah to the Lord 3 times. Hallelujah, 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 amen. Children of God, will you sing hallelujah? Yes. Children of God, will you sing hallelujah? Yes. Sing hallelujah to the Lord 5 times. Hallelujah, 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 amen.
Children
of God, will you sing hallelujah? Children of God, will you sing hallelujah? Sing hallelujah to the Lord 3 times. Hallelujah, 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 amen.
I'm happy
today, so happy. In Jesus' name I'm happy because you were taken away my sins away. I'm happy, so happy today. And the time to be happy is now. And the ways to be happy is here, is here. And the ways to be happy is to make someone happy and to have a little heaven now here. Hallelujah.
Haya, tuendelee, tuendelee, tuendelee. Tuendelee.
And the
I'm happy today,
so happy. In Jesus' name I'm happy because you were taken away my sins away. I'm happy, so happy today. And the time to be happy is now. And the place to be happy is here. And the way to be happy is to make someone happy and to have a little heaven down here.
This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice,
we will rejoice
and be glad in it, and be glad in it.
Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it.
This is the day,
this is the day that has made.
the Lord This is the church,
this is the church that the Lord has made,
that the Lord has made. We will rejoice, we will rejoice and be glad in it,
and be glad in it.
Oh, this is the church that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the church, this is the church that the Lord has made. These are the children,
These are the
Tusaidie hadi service yetu ikiendelea mbele Mungu Baba. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Tunainua jina lako Mungu Baba. We praise all Lord. Mungu Baba, tunaomba utusaidie kwa hii service ikiendelea na ikiisha Mungu Baba. Hadi wenye wako njiani wakikuja kanisani utawasaidia wafike Mungu Baba. Tunaomba haya machache. Amen.
Tufunge macho tuombe. Mungu Baba, twaja mbele zako asubuhi ya leo. Twaliinua jina lako, hakuna mwingine kama wewe Mungu Baba. Twasema ni asanti kwa kutuwezesha kuamka asubuhi ya leo. Kuna wengi waliolala jana Mungu Baba, lakini hawakuweza kuiona siku ya leo. Lakini kwa sababu ya upendo wako Mungu Baba, tumeweza kuamka na tukaja kanisani pahali pako Mungu Baba. Walio njiani wakikuja na wenye hawakuweza kufika Mungu Baba, tunajua utakuwa nao penye wako Mungu Baba. Tuongoze tunapoanza na tutakapomaliza. Tunakapoendelea na service yetu, tunaombea watoto. Tutakapoenda shuleni kesho Mungu Baba, utakuwa nasi, utatuelekeza masomo yenye tulioshindwa kusoma Mungu Baba, utatuwezesha kusoma vizuri Mungu Baba. Tunaombea pia wazazi wetu, uwape hela za kutulipia shuleni Mungu Baba. Wanasaka juu chini Mungu Baba kwa sababu ya uhai wetu Mungu Baba. Ndio maana tunasema ni asante. Kuna watoto wengi walizaliwa lakini wangependa kuwaona wazazi wao, lakini hawakuweza kuwaona. Si tunaweza kuwaona kila siku na tunasema ni asanti. Tunasema ni asanti kwa kuwa hatujaweza kupata ugonjwa huu wa coronavirus. Ugonjwa huu unaua. This disease is not our disease, oh Father, and we strike it in the name of Jesus. Walio mahospitalini Mungu Baba, uwe nao, uwaongoze Mungu Baba. Madaktari wote Mungu Baba, uwasaidie kuweza
Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth
as it is done in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not to temptation, but deliver us from evil. From thy is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen.
Ni masaa ya presentation.
Proverbs chapter 8, verse 35 to 36, and it says, "Those who find me find life, and the Lord will be pleased with them."
And those who do not find me hurt themselves. Anyone who hates me loves death. When he cometh to make up his jewels, all his jewels, precious jewels, his love and his own. Like the stars of the morning, his bright crown adoring, they shall shine in their beauty, bright gems for his crown. He will gather, he will gather the gems for his kingdom. All the pure ones, all the bright ones, his love and his own. Like the stars of the morning, his bright crown adoring, they shall shine in their beauty, bright
Sasa ni masaa ya kuita mhubiri, na mhubiri wetu wa leo ni Mwalimu Chege. Tumkaribisheni kwa makofi.
Rise up, we sing the same song, 98, to the praises to the Most High, just the stanza, the verse, like the stars. Like the stars of the
morning, His brightness adorning, they shall shine in their beauty, bright gems for His crown.
Like the stars.
Like the stars of the morning, His bright adorning, they shall shine in their beauty, bright gems for His crown.
crown Magadera,
Magathera tajata otaya keware nogwo magathakara manage make.
Baba, ni asanti kwa wema na fadhili zako. Ni asanti kwa sababu unatupenda. Ni asanti kwa sababu unatujali. Ni asanti kwa sababu uko na kusudi jema katika maisha yetu. Tukisikiza neno lako, kuwa nasi mpaka tamati. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Aha. Leo ni service ya watoto. Am I live? Aha, leo ni service ya watoto. Praise God. Amen. Unajua most of you have passed through our hands. Aha. Bwana asifiwe. Ah, fanyeni hivi. Aha. Gige, are you there? Oh, good. Dongo, are you there? Aha. Aha. Nani mwingine naona? Joro, are you there? Fanya hivi. Nani mwingine naona? Ai, najua sasa mkivaa mask. Ah, yeah. Aha. Karo, are you there? Aha. Wacha kuniangalia na pade. Nice, are you there? Bogwa? Ah, Bogwa needs a clap. Pigieni Bogwa makofi. Ah. Nikiona Bogwa huanga nafurahi sana sana. Unajua mlikuwa mnachekelea Bogwa akikalia viti hapa juu, mnaona kama lakini Bogwa siku hizi uko mbele. And God bless you. Na utaenda mbali Bogwa. Usome kwa bidii na upite mtihani. So my sermon today is about our memory verse. Tulikuwa na memory verse. Unajua kwa sababu nyinyi wazazi, nyinyi leo ni watoto, mtarudia nyuma na watoto. Aya, Psalms 125 verse 1. It says, those who trust in the Lord are like Mount Zion, which cannot be shaken, but endures forever. Let's go. Those who trust in the Lord are like Mount Zion, which cannot be shaken, but endures forever. Aya, Carlton, rudia. Simama, simama. Aha. Those who trust in the Lord are like Mount Zion. Let's go. Aya, Bogwa. Gige. Yes, this is how we used to do it. Gige, let's go. Psalms 125. Ah, good. Clap for yourselves. And I I wanted us to look a bit about, unajua the song in the country is about this plague called COVID-19. It's a plague. And you know, in the Bible, in Exodus chapter 7, verse 1 to 13, it talks about plagues. The plagues that were sent to Egyptians to kill them because they disobeyed the Lord. Tell me one plague. Jane, one plague. One plague, you know. You know I'm a teacher, so I have to keep moving. Tell me one plague, Jane. Hey, Jane, one plague that Moses performed in front of Pharaoh. One plague. Ah, yeah. You are letting me down. Nice. One plague. Ah, simama, nice. Eh? Uh-huh. Uh-huh. Death of the firstborn sons. Uh-huh. Your sister. Uh-huh. Fries. Uh-huh. Shiro. Uh-huh. Michelle. Uh-huh. Jose. Uh-huh. Water into blood. Uh-huh. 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 Mase. Mase. Ah, Mase. Uh-huh. Siani. Siani kumbuka moja. Uh-huh. Jenga. Ah, Jenga anaogopa. So, there were those plagues. Na zilikuwa karibu 10. Tuseme zilikuwa 10. And those plagues, oh, zilikuwa za maajabu. Kwa sababu Moses wakati alienda mbele ya Farao akamwambia, Mungu amesema watoto wangu watoke hapa waende Kanaani. Farao akasema hakuna kitu kama hiyo. Farao akasema hakuna kitu kama hiyo. So Farao akaita majeshi wake akawaambia, mtafanya vile Moses amefanya. Na kitu ya kwanza, Moses wakati alitoka kule jangwani akafika pale Misri, kitu ya kwanza alifanya, mniuie maski yangu inakaa ikiteremka, sijui ni ndogo ama ni kubwa ama ni aje. Wakati alifika mbele ya Farao akamwambia, Mungu ameniambia watoto hawa watoke waende Kanaani. Wakati alimwambia hivyo, akamuuliza, na wewe ni nani? Akasema, mimi nimetumwa na Mungu. Nimetumwa na Mungu nikuambie hivyo. Farao akasema hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. So Farao, oh my, akaanza kuwa mgumu, akasema hakuna kitu kama hiyo. Sawa, watu wamekuwa wakifanya kazi hapa, mnataka kuwasumbua, mnataka wasifanye kazi, mnawataka kuwasumbua. Aha. Moses akasema, walikuwa na brother yake. Brother ya Moses alikuwa anaitwa nani? Mtu kitaka nini unainua mkono. Aha, Bogua alikuwa anaitwa nani? Aaron. So Aaron alikuanga na ile mti. Ile mti mnaonanga wachungaji. Wachungaji wa PCEA hawananga hiyo mti. Inaitangwa the shepherd staff. Can you say the shepherd staff? The shepherd staff. Wale wametoka ACK huko sana sana utakuta mchungaji ako na hiyo shepherd staff. Shepherd staff ilikuwa ya kuchunga kondoo. Ndio sana sana Moses alikuanga naye akichunga kondoo. So hiyo shepherd staff sana sana ni ya kuongoza kondoo, na sisi ni kondoo wa Mungu. So wakati alikuwa naye akaitisha Aaron. Aaron akaambiwa aitupe chini. Wakati alitupa chini ilikuwa nini? Ikawa nini? Siani? Nyoka. Naye Farao akaita magician wake akawaambia, mtafanya hivi. Ehe. Nao wakafanya, wakatupa miti chini na ikawa nyoka. Lakini kuliendeleaje? Kuliendeleaje? Masi?
Najua watoto leo ni wadogo sana. So sina watoto. Aha, nice, kuliendeleaje? Aha. The snake of Aaron ikakula hizo nyoka zingine zote. Farao bado akasema hakuna kitu kama hiyo. So kukaanza plagues moja, ingine, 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 the locust, the hailstorms, the boils zikaja, zikawasumbua. Imagine River Nile. Unaona? Katika hii map hapa kuna River Nile. Watoto wa Israeli walikuwa wanaishi mahali palikuwa panaitwa Goshen. Hapa Goshen ni pale juu kabisa, walikuwa wanaishi hapa. Na palikuwa mahali pazuri sana. So walikuwa wanaishi hapo wakipanda, wengine wakifanya kazi. Farao akasema hakuna kitu kama hiyo. So siku moja wakaamka na River Nile ndio inawapatia maji hata saa hizi. Hata saa hizi kuna kesi kule UN kwa sababu wa Ethiopia wanatengeneza damu kubwa sana inaitwa Gerard. Damu kubwa, na itakuwa inaelekeza maji. Inaelekeza maji ingine huko Egypt. Huko Ethiopia. Na wa Egyptian wanasema hakuna kitu kama hiyo. Saa hizi kuna kesi kubwa, iko kesi ya Sudan, kesi ya Egypt, kesi ya Ethiopia na Uganda. Wanasema Ethiopia wanataka kudiverge hiyo maji, Egyptians wanakataa. Saa hizi wanasema hakuna kitu kama hiyo, kwa sababu River Nile ilikuwa inawapatia maji. Hata saa hizi irrigation ile inafanywa huko, oh my, ni ya River Nile. So siku moja wakaamka wakakuta River Nile yote ni blood, damu. Ai, wakashindwa sasa tutakuwa tunakunywa nini? Tunakuwa tunakunywa nini? Tutakuwa tunakunywa nini? Ai, ai, ai. Wakaamuka. Ai, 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 ai. Ha, wakakuta chura. Kila mahali chura. Guy, ni lini uliona chura ya mwisho? Chura zimejaa, zimejaa. Chura, machura. Yee, na unajua chura, hey, hey. Chura kiko very ugly. Si kizuri. Unajua tu sisi tukiwa vijana tulikuwa tunashika chura. Hapa nani anaweza shika? Ngai. Jose, unaweza shika chura? Na unajua chura zina kelele. Ngo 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 ngo. So usiku wote mchana machura. Ni kwa sababu oh my, wale Farao alisema hakuna kitu kama hiyo. Mara kukaja kitu kinaitwa locust. Hey, locust. Nchi yetu ilikuwa na locust. Hey, that is type of a plague. Ilikuwa na locust. Na zilikuwa mingi, hata saa hizi ziko huko. Locust, na unajua locust. Sisi mnaonanga hapa. Sisi tulikuwanga tunazikula. Unashika locust, unaiweka kwa mti, unaiweka kwa moto. Halafu tulikuwa tuna compete nani atakula kifua. Mudhui wewe. Nani atakula kifua? Kifua ilikuwa very precious ya locust. So hiyo ni type of a plague. Locust zikaja. Na nchi yetu ilikuwa na locust mingi sana. That is type of a plague. Na pale mwisho tutaongezea plague ingine inaitwa corona. Hiyo saa hizi ndio inatusumbua. It's type of a plague. Na ndio unaona saa tukivaa mask, shauri ya homa. Hatujui homa ilitoka wapi. Wanasema ilitoka China, wengine wanasema ilitengenezewa laboratory. It is type of a plague. Na unajua, mkae mkijua Mungu anakaribia kurudi. Mkiona hii mambo ikifanyika, mjue the Lord is about to come. He is about to come. Locust. Niliwaambia mnakaa kama cartoon, mmevaa mask. Ulizaliwa ukivaa mask. Unajua it is so cumbersome. Saa zingine unashindwa kupumua, unashindwa joto nini.
Wote unashikwa. Hapa ni wakati wameshikwa. Ukishikwa unapelekwa polisi kwa sababu hujavaa mask. It is so unfortunate. It is type of a plague. Na hii plague hatujui itaisha lini. Tunasema pengine itaisha this year. Lakini hatujui, we don't have a clarity. Ndio nilikuwa nawaambia, it is good to reverence God. It is good to fear God. Fearing God, oh my, is mandatory na haina option. Kwa sababu Mungu anaweza amuka siku moja apige pumzi, si zote tuondoke, na alete breed ingine ya watu wa blue, ya watu wa green. Yeah, he can do that. He is capable. Ako na capability ya kufanya hiyo. Ikiwa ulimwengu wote unasumbuliwa na kitu inaitwa homa, kwanza it is not airborne, ni transmission ya one to one. So everybody, karibu sasa tujitafutie chuma na nini tu, sijui kama tutafuta mabox tuwe sasa, haujui ni nini, kwa sababu hujui kama niko naye, hujui mwingine kama ako naye. So inaogofya. Ukiangalia India, oh my goodness. Unajua India wanatengenezanga vitu zinaitwa funeral pyres. Funeral pyres ni makuni, makuni zinawekwa. India hawaziki makuni, they are called funeral pyres. So watu wanachomewa kwa corridor, wengine wanachomewa wapi? Saa ile ukichunguza ile harufu inatoka huko India. Shauri tu ya kitu kinaitwa homa, plague. Hiyo plague imesumbua ulimwengu wote. Ile harufu iko India ni kama hiyo ilikuwa katika River Nile wakati chura zilikufa, sijui nini zikakufa. River Nile ilitoa pumzi ingine haijawahi onekana. Ni kama sasa hiyo iko India. Ingine iko country ingine inaitwa Brazil. Wameshindwa. Plague. That is type of a plague. And that's why Christ is saying, let my children come to me. Come to the Lord. That is where you're going to find refuge. Na wakati plague iliingia, ziliingia huko Egypt, watoto wa Israeli hawakushikwa. Hawakushikwa hata mmoja. Hawakushikwa. We are children of the kingdom. And we believe the plague of corona haitatupata. Sema amen. Give God a hand clap. Believe it. Wacha shetani asituletee woga. Unajua kile sasa tunahubiriwa sana ni woga. Woga umetuingia. Umetuingia, sisemi hakuna iko. Lakini it's better to glorify God more than woga. Unajua fear has a tendency to fear to bring what you fear. Kile unaogopa kitakukuta. Hivyo ndivyo Job alisema, the thing I greatly feared has come upon me. Kile sasa unajua sasa tunaogopa, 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 tunaogopa mpaka mahali pa Mungu pamekosekana. And I believe God has a good plan for us. We are remnants. And I don't believe it is by chance or by default that we are children of God. No, it is by design. Sisi ni watoto wa Mungu. It is by design. Kwa sababu tumekombolewa. Tumekombolewa. It is by design. So remove fear. Ondoa woga. Ondoa woga maishani mwako. Fanya kile kinastahili. Vaa mask. Keep other social distance. Do what is necessary because that is the rule of the land. Lakini trust God more. Those who trust in the Lord are like Mount Zion. Amen. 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 Those who trust in the Lord are like Mount Zion that cannot be shaken but endures forever. I believe we have a life ahead of us. We have a life ahead of us. Mpaka wakati Mungu, oh my. Sasa sana sana watu hawajui kama Corona ilikuja juu ya dhambi za watu, lakini live the righteous life that God has called you. Amen. Amen. Those who trust in the Lord, let's go about it again. Repeat after me. Those who trust in the Lord, those who trust in the Lord are like Mount Zion that cannot be shaken, that endures forever. Aya, children, Liza, Mseme, Siani. Aya, Jane, Kim. Those who trust in the Lord, assist them. Let's go. Those who trust in the Lord. Those who trust in the Lord are like Mount Zion that cannot be shaken, but endures forever. Amen? Sit down, sit down. Like the stars of the morning, his bright crown adoring, they shall shine in their beauty, bright gems for his crown. Little children, little children, little children who love their Redeemer, are the jewels, precious jewels, his love and his own. Like the stars, like the stars of the morning, his bright crown adoring, they shall shine in their beauty, bright gems for his crown. Yes, we are the jewels, precious jewels. Managi, managi ni kindu kira attract. We are precious jewels. Let us not succumb to fear. Let us not succumb to fear. My dear brethren, let us not succumb to fear. Fight with it. Tell fear no. Because fear is the one spirit that can attack you as a human being. God bless you. Have a good week. Have a good time. Children, as you go back to school, those who are going to high school, kina Bogwa. Hebu nione wale wanaenda high school, mnataka kuombewa. Hebu tuone wale wanaenda high school. Simameni watoto wote ndio muombewe. Simameni. Every person who is going back to school, even colleges. Yeah. Simameni. So, Elder Muthui, you are handling this, eh?
Bwana asifiwe watoto. Naomba pia kwa hisani ya wazazi, hata sisi wazazi tusimame. Let us pray. And as we pray, as I finish with the prayers for children, I also pray for offertories. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twanyenyekea miguuni pako wakati huu tukisema asante kwa sababu ya kutupatia uhai, kutuonyesha njia zako na kutuleta katika nyumba yako ili tukusifu na tuliinue jina lako. Pokea sifa na shukrani. Wakati huu Bwana, tunanyenyekea kwa sababu ya watoto ambao umetukabidhi sisi wazazi, watoto hawa ambao umewalinda kutokana na janga ambalo liko la coronavirus, na sisi pia wazazi Bwana umetufanya remnants ili tuwaongoze na tuwaonyeshe njia za utakatifu. Tukianza hapa kwetu nyumbani, twasema ni asante kwa sababu Ya walimu ambao wameongoza hawa watoto katika mambo ya nidhamu, mambo ya kukujua wewe ulivyo. Twaomba upokee sifa na shukrani kwa sababu ya Sunday School teachers, tukianza na patron wao Gladys Kabura, Teacher Shege, Teacher Ann, Teacher Ann Kibinge, Teacher Salome na wengine ambao wamefanya kazi ya kuwafunza hawa watoto hata wakati sisi wazazi hatuna muda. Twaomba ya kwamba uwabariki ili watoto hawa wanaporudi shule wakasome katika masomo ya ulimwengu huu, tukijua ya kwamba utakuwa pamoja nao na nidhamu ambao imewekwa na walimu hawa, ya kwamba ukawaongoza hata wanapopokea elimu ya ulimwengu huu. Twaweka watoto wetu mikononi mwako watakaporudi shule siku ya kesho, ya kwamba uwe pamoja nao. Tunawaondolea majanga yote, haswa hili liko mambo ya kusafiri, twaiweka yote mikononi mwako kwa sababu tunajua utawawezesha na yote yataenda sababa na mapenzi yako. Twanyenyekea tukijua ya kwamba utakuwa pamoja nao hata wakati huu tunapofikiria mambo ya kujitolea, mambo ambayo sisi tunapo ulipo tukaribia katika nyumba yako ukatukubali tuje tena. Tuomba ya kwamba tukajitoa sisi wenyewe na hasa mambo ambayo umetubariki nayo. Tuombea matoleo ambayo tutatoa kwa sababu ya kazi yako, tukijua kuna wengine wako nyumbani, hata wao uwakumbuke, ili ya kwamba tunapotoa hata katika mitandao utuwezeshe kufanya kazi hii ambayo umekabidhi katika mikono yetu. Haya yote twaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Tuombe ndo tukiondoka. Mwalimu, tuombe tukiondoka.
Haya, tusimame sote ndivyo. Nitaita our patron, kuna jambo dogo anataka kusema.
Praise God. Praise God. Hapa tuko na matangazo ya siku ya leo. Hii imetoka wa Presbyterian Church of East Africa, Ngong Hills Presbytery, Kiserian Parish. Hii ni ya kutujulisha ya kwamba kutakuwa na Thanksgiving District Sunday. Hii itakuwa tarehe 13 mwezi wa 6. Wacha nisome vile imeandikwa ndio tuelewe kabisa. Receive Christian greetings in the name of our Lord Jesus Christ and Savior. This is to inform you that we shall hold the above event on Saturday, 13th June 2021 in all congregation. Hiyo ni Thanksgiving District Sunday. Kindly pray and plan for the same. Kindly pray and plan for the same. Yours in Christ, Vineyard, Peter Kariuki, Session Clerk. Hiyo ingine inatujulisha ya kwamba inayo imetoka Presbyterian Church of East Africa, Ngong Hills Presbytery, Kiserian Parish, to all congregational chairpersons. Hii inaitwa Back to School Teens Service. Receive Christian greetings in the name of our Lord Jesus Christ and Savior. We shall hold the above event at the PCEA Kiserian Church. Hiyo ni ya leo, ni date ya leo. Itaanza saa 7:30. It will be broadcasted live at KAK TV. Ile inaitwa Youth Tuko Program. The invited guest will be National Youth Director. Na tunakumbushwa ya kwamba Ministry of Health COVID-19 protocols will be observed. All youth are invited. Yours in Christ Vineyard, Peter Kinuthia. Hiyo ni ya wale wanarika wanakusanya hapa hiyo masaa ya afternoon, tusiulize kuna nini. Hii nayo Ni kadi ambayo tumetumiwa kwa sababu ya kushikilia familia ya the late John Njuguna Njenga. Na nitasoma vile imeandikwa. Tumetumiwa hii kwa sababu ya thank you for your members, for your prayer, emotional, moral support during our mourning period. Your presence and visitation isn't the burden. May God bless you. Wanasema tuliwasaidia, tuliwashikilia na ile njia uliwashikilia nayo, tuliwapunguzia ile mzigo walikuwa nayo, na ndio wametuletea hii kadi. Nayo kadi imeandikwa hivi: it is wonderful to know people whose concerned and helpless provide strength. I'm so glad to know that you are one of them. Thank you and God be with you. Now maombi ya Women's Guild itakuwa Tuesday. Tuesday inakuja na itakuwa kwa mchungaji hapa Olosurutia. Barikiwe sana.
Tusimameni tuseme may the grace.
Na wakitoka waweke sadaka kwa vikapu zile.
May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Mkiondoka, vikapu za sadaka ziko pale nje. Praise and worship watupatie wimbo ya kuondoka.
Bwana wa majeshi leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe, imba.
Bwana wa majeshi leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe.
Bwana wa anayetupenda sisi abudiwe, Bwana wa mabwana ainuliwe, imba.
Bwana wa majeshi leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe.
Bwana wa majeshi leo abudiwe, Bwana wa mabwana ainuliwe.